Mheshimiwa, ukiangalia haya majengo kama ulivyokagua ni chakavu. Ukiangalia bati zimeshachakaa, jengo lenyewe liko katika hali ambayo ni duni, na kimsingi kimejengwa na wananchi kwa nguvu za wananchi kwa kujitolea, hakikuwa katika ramani ya vituo vya jeshi la polisi.
Mheshimiwa, umeisikia taarifa. Mheshimiwa, umekuja. Mheshimiwa, umekagua maeneo haya, wanazungumzia ukarabati. Mimi mheshimiwa, ukweli kutoka moyoni mwangu sihitaji ukarabati, nahitaji kituo cha polisi kwa jimbo la Mchinga, kwa sababu kituo hiki cha polisi kama ulivyosikia, kutoka hapa Mchinga mpaka Lindi kilomita 30. Kutoka hapa Mchinga ambapo kituo hichi hapa, kituo hichi hakifanani na kituo chochote katika nchi, mwenyewe umetembea hivi, kinafanana na kituo hiki hapa? Kwa kweli hakifanani na sehemu yoyote. Hiki ni kituo ambacho cha aina yake.
Nimeona mwakilishi wa RPC, kwa viwango vyovyote jengo hili halina hadhi ya kuwa kituo cha polisi cha kwanza linavuja. Kwa hiyo hata nyaraka zetu za kuweka records za watuhumiwa zitaharibika zikihifadhiwa hapa. Lakini pili, eneo la kuwahifadhi hao wahalifu kama wapo, nalo ni changamoto. Wahalifu sugu humu hawezi kukaa, watachomoka tu. Maana kule juu nimeona ni mbao mbao hivi. Sasa mbao si wanavu wahalifu wa kisasa ambao wanakuja na mazoezi ya kale, si anaweza akavuta ubao mmoja akauvunja ikawa njia ya kutokea. Lakini zaidi hata usalama wa askari wetu. Kwa hivyo nimeshuhudia, Mheshimiwa Mbunge, unachokisema ni sahihi kwa idadi ya wananchi wa Mchinga, kwa sababu kituo kingine kiko mjini na hapa hakuna kituo zaidi ya kilomita 150 mpaka Kilwa. Hapana, mnastahili mwe na kituo chenye hadhi ya tarafa. Kwa vile ujenzi wa kituo kile unaweza ukachukua muda, mimi nadhani hiki kikarabatiwe kwa haraka, kiboresho tu kaimu RPC kwa haraka, tutaongea na IGP angalau atupe fedha ya ukarabati, kikarabatiwa haraka haraka hivi ili kiweze kutumika sasa wakati tunajenga kituo kikubwa kwenye eneo stahili.
Nashukuru kwa ujio wa naibu waziri kufika hapa kwetu Mchinga pamoja na mbunge wetu Mama Salma Kikwete. Tunashukuru, ila tunaomba atufanyie haraka haraka kituo chetu kiende kwa haraka haraka, kwa sababu tunapata shida sana. Wengine watuhumiwa wanapenya juu, wakija wahalifu tunashindwa jinsi ya kuwadhibiti.